Inabidi tu kwenda kwa mtaalamu.
Ah, wewe mzee, acha mambo yako wewe. Mtaalamu kwenda kwa nini tena? Afu wenzao utakutumaliza sisi wote. Hapa kuna kwenda mtu hapa.
Wewe bwana tulia bana. Mbona mbishi sana wewe? Wewe sikiza mzee, tusikiza anasema nini? Wewe kila kitu unabisha hivi, wewe tatizo lako nini? Acha mambo yako, kaa chini utulie bana. Kila siku unabishi.
Kwa hiyo
Sijajua maisha ya kijijini hapa sijui yakoje, tunafanyaje sijajua.
wewe unanichanganya. Maisha ni kweli magumu, sawa, lakini mimi naamua sasa hivi kupiga maji kwa sababu ya mambo mengi sana hapa, naona hayana mpango. Wewe unafikiri hiki kijiji kinatambulika na serikali kwa?
Kwa nini hiki kijiji kinatambulika? Hapana, unajua wewe nguvu kazi ya taifa kijana.
Hata kama kwa nguvu kazi ndo nifanye kazi kuhusu kijiji hiki.
Ndio.
Hamna, mimi naona nguvu yangu itapotea bure kwa sababu sawa, hiki kijiji hivi wewe unafikiri hapa sio wanatuona, yani serikali naona kama kuna umuhimu hapa kweli?
Ndio. Ndio, serikali inajua umuhimu wa kijiji hichi.
Sio kweli. Kwani hapa kuna zahanati?
Hapana, shule mbona ipo?
Sio shule bwana. Shule elimu popote pale inapatikana. Sawa. Hapa kijiji.
Hapana.
Basi kuna barabara nzuri.
Hapana.
Kuna maji.
Hapana.
Kwa serikali hawaoni umuhimu wa wanadamu wa hapa, wana kijiji. Wewe kuna umuhimu wa hivyo. Mbona vijiji vilivyo na umuhimu vinavyotambulika na serikali vitu hivyo vipo hapa, kwa nini hamna?
Kwa hiyo ndio maana unaamua tu kulewa mwanangu.
Mimi mama bora nilewe tu. Maana maji hapa hamna. Kwa mimi maji yangu ndo haya makubwa.
Umesikia? Kwa hiyo sitaki kuniingilia kwenye harakati zangu hizi.
Hamna mwanangu, tujikwamue. Unajua maisha haya yalivyo, tukitegemea serikali labda tujaribu kupambana, tufanye kazi vijana.
Wewe kankubwa kwanza, hebu bwana. Wewe bwana unataka kunichanganya. Elimu inapatikana. Maana bila serikali mimi ninajua tu kusoma, sawa? Kwa hiyo issue ya umuhimu zahanati, hapa kuna zahanati, maji yanapatikana, barabara nzuri ipo.
Hapana. Hapana. Hakuna.
Sasa wewe hapa sema nataka nini?
Ila serikali inatutambua.
Hapa hapatambuliki na serikali. Mambo hayo bwana tutapigana. Mambo hayo tutapigana. Hapa hamna serikali.
Unajua, punguza haya maisha ya ulevi muda wote rafiki yangu.
Wewe mkubwa wewe kwanza nataka nivuruge kwanza. Yaani hapo, yaani
Nini baba? Na ndio maana unaona yani unapoteza afya kabisa rafiki yangu. Yaani hapa unapoteza afya hata yani muda wote rafiki yangu sio vizuri kabisa.
hamna kaka. Network inakata kaka, samahani.
Eh.
Anakuhitaji. Sio ni jalisa sawa, mimi sijavaa. Sasa niangalie muda hapa uko wapi hapa?
Yaani kankubwa umechukua wapi?
Naipenda hii.
Halo, sikiliza. Kwanza watu hapa wazee, vijana, wachawi, sawa? Kwa mambo mengi, yaani kwamba ukipenda nini wanapenda sana kufuatiliana. Kwa hiyo ndio maana mimi sitaki mambo kujitolea mara huku nini huku nini. Naona nitapoteza nguvu zangu bure. Kwa hiyo kankubwa.
Pana mwanangu.
Hapa mambo yameisha.
Kidogo tu kwa jani nitakuletea mimi.
Hapa sisi hawatutambui taarifa yako.
Nitakuletea baba jai ai.
Tunatambulika ndugu yangu.
Kankubwa hapo.
Hizo nyinyi vijana, mazungumzo yenu yote nimeyasikia. Muda. Nyinyi tatizo la vijana wa sasa hivi hamtaki kusikiliza mila, kuzifuata zile mila hamtaki, na ndio tatizo kubwa.
Mila ndo nini babu?
Mimi ndo nini kwanza mzee, tuweke wazi bwana.
Mila ni kitu ambacho mlikuwa mnaomba kwa kushirikiana wanakijiji wote na wazee wote kwa ujumla. Mkiona kuna majanga hapa kijijini, wazee mlikuwa mnakusanyika mnafanya.
Wewe mzee huyo.
Kweli wewe atutaribia mambo yetu. Wewe mzee nenda bwana na ushirikina wako.
Mwacha tembee wewe.
Nyinyi kama swala la mila mnaona uchawi, vijana sasa hivi kaeni.
Mwacha tembee.
Lakini kuna majanga hapa kijijini, wazee mlikuwa mnakusanyika mnafanya tambiko kwa ajili ya kuomba ili mazingira ya kijiji yakae vizuri. Vijana sasa hivi mnasema mnaenda na wakati, nashangaa mtembelei kichwa. Washenzi.
Ushirikina huo mzee, mchawi.
Wewe mchawi wewe, nenda.
Haya, kaeni.
Hivi babu yule mwelewa kweli yule?
Wewe mwenyewe wewe mchawi yule babu.
Mchawi bwana wewe. Unajua ndo watu wanasababisha kijiji hichi kisipatikane maendeleo wale.
Sasa kankubwa.
Eh.
Mimi nilikwambia hapa kuna wazee wachawi.
Kumbe ndo yule mmoja hapo.
Ilikuwa ujue.
Nilikuwa sijamjua yule.
Chawi yule.
Aende mbele huko bwana.
Sasa nunua moja basi kuja hapa, mimi nimeishiwa hapa.
Mwanangu mzigo si umeisha huu? Usilewe sana bwana, atashindwa kufanya kazi nyingine. Tuondoke mwanangu.
Mzee mwenzangu. Fresh mwanangu, toka kitambo mwanangu.
Oya vipi baba? Fresh inakuwaje baba?
Fresh kama kawa.
Harakati vipi baba?
Da, fresh mission yaje.
Inakuwaje baba?
Fresh mwanangu, toka kitambo mwanangu.
Tunajua mwanangu maisha yenyewe magumu haya.
Eh.
Tunajua mazingira yenyewe maisha ya kijijini haya yaendi wala nini.
Da mwanangu nimeumia mwanangu, cheki. Hata umeshindwa kuniangalia mwanangu.
Mwanangu nimeshindwa kuja kukuona, tunajua sijapata taarifa mwanangu, tunajua kukicha maisha mengine, kukicha maisha mengine kutokana na mazingira na tafuta riziki, lakini mambo hayaendi kabisa.
Yeah.
Tunajua natoka maeneo huko, kuna mshikaji wangu fulani kwa tunajadili maisha yanaendaje. Kaongea mara akatukuta mzee Saidi pale, na yeye anatuletea tu vitu ambavyo havipo, mara sijui mila sijui nini.
Mzee nani?
Mzee Saidi inaonyesha kijiji hiki akiende kwa sababu ya mila.
Huyo mzee anakaa maeneo gani labda?
Mzee anakaa nani nyumba ya mbele pale.
Yeah.
Kwa hiyo hata sisi tukumwona tu kama mchawi mchawi mwanangu. Si unajua vitu vya
Kwa maana alipoongea mambo kama hayo, wewe mzee umejisikiaje?
mwenyewe anazingua yule.
Sasa wewe jambo kama hilo alipokuambia hivyo nini, mazingira ndio hivyo tena kijijini, wewe umelipokeaje yani kwa mfano?
Mimi nimechukulia tu kawaida, muona tu mzee mwenyewe anazingua kwa sababu tunajua mazingira yenyewe maisha yalivyo. Yaani kila kitu mambo yanafeli. Sawa wenyewe zile kama swala la kawaida, mimi wana tu mchawi atembee kwa sababu unajua wao ndio wanafelisha maisha hapa kijijini wale.
Mimi sasa ngoja nikwambie kitu kimoja, umesikia?
Ndio niambie.
Kwamba mimi kiukweli naungana na huyu mzee kwa jinsi alivyoongea,
Mimi kiukweli angalia na nguruwe kijijini pale wanaishi vizuri, mazao wakipanda yani yanaota vizuri, yani kila kitu kinakuwa vizuri, umeelewa?
Ndio.
Ila hapa hata majani yamekauka hapa, hata mbuzi wanashindwa kula.
Ni kweli, ni kweli.
Umeelewa? Wanashindwa kula kwa sababu majani yamekauka, yani vitu vyote vimekauka kauka.
Lakini sasa wewe unaonaje sasa juu ya hili?
Mimi bora tuende kwa mzee tukamuulizia kiumakini, yani tupate uhakika tujue jambo gani tunalifanya.
Basi mimi nashukuru, twende mwanangu, huenda anaweza kutusaidia juu ya mambo haya.
Twende.
Twende.
Mwanangu, yani hali ngumu, hali ngumu.
Kweli, ni kweli.
Hali ngumu. Cheki kwanza mazingira.
Yaani hata maji hamna mwanangu, unashindwa kupata hata maji.
Oa Blaza Chidi. Blaza Chidi.
Oa vipi?
Twenzetu mwanangu.
Wapi tena?
Twenzetu hivi twende. Twenzetu mwanangu.
Kwanza salamu.
Unaona mguu?
Ndio salamu bwana.
Twenzetu mwanangu. Fresh. Mwanangu sasa hivi tunarudi.
Poa twende.
Poa. Tunatumia dakika 5 tu tunarudi mwanangu.
Kwa sababu niko na changamoto fulani hivi.
Hamna mwanangu, bora tuende kwanza tukamsikiliza yule jinsi anapo.
Kwa mzee mwenyewe hapa. Hapa ndo kwa mzee mwenyewe. Hodi mzee.
Karibuni.
Haya, asante mzee.
Asalamu alaykum mzee.
Wa alaykum salam.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Alhamdulillah bwana.
Vipi mzee?
Heri bwana, habari yako?
Vipi mzee?
Safi. Safi bwana, safi.
Salama, habari za nyumbani hapa?
Heri bwana.
Basi tuko na Salama, habari za toka siku ile.
Bwana, safi. Heri bwana, habari.
Asalamu alaykum mzee.
Wa alaykum salam.
Safi, shikamoo.
Marhaba, kwema.
Heri.
Salam.
Heri.
Heri bwana.
Na mimi nashukuru bwana.
Basi karibu.
Asante.
Wa alaykum salam.
Salama.
Marhaba, kwema.
Hali vipi?
Bila nashukuru mimi nipo.
Sawa. Asante.
Mzee unanikumbuka?
Nakukumbuka kijana.
Basi ndio hivyo mzee. Unajua kutokana na maneno ya siku ile yale kidogo yamenikuna kichwani.
Ndio.
Unaona? Nikaona ngoja nikutafute ili tuweze kutufafanulia kwa sababu tunajua vijana wa siku hizi, na ndio maana nimefuatana na hawa rafiki zangu pia kutokana na mazingira yalivyo.
Ndio. Basi sawa, nimekuelewa. Ndio, niambie kijana.
Kutokana na maneno ya siku ile pale
Ndio.
Kidogo yamenikuna, unaona, kutokana na hali ya mazingira jinsi gani yalivyo, nikaona sio issue kwanza. Sema ngoja kwanza nitoe kofia kwanza, alafu tuweze kuongea vizuri. Unajua mzee, hali ya kijijini ni mbaya kama unavyosema na kama inavyoonekana kutokana na hali ya mazingira jinsi gani, lakini sasa wewe ulituambia hapa sijui kuna mila, kuna nini. Sasa tufafanulie kidogo, kwa sababu vijana wa siku hizi sisi tulivyo, mambo ya mila huwaga tunaweza kuyakatisha wakati vitu ambavyo ni muhimu sana.
Tatizo la nyinyi vijana sasa hivi ubishi uko mwingi. Yaani nyinyi wenyewe mnasema kwamba tunakwenda na wakati. Mwanangu, mjukuu wangu, tulikuwa tunaishi kwa mila na desturi. Zamani tulikuwa tunaangalia jiografia ya zamani, tunaangalia kijiji sasa hivi kinaendaje.
Ndio.
Tulikuwa tunatambua kabisa kutokana na jiografia hii, huu mwaka una ukame.
Nikashangaa wapi? Na ukizingatia mimi nilikuwa na harakati, nikaheshimu mawazo yake yeye, sababu inawezekana nachoendea mimi ni muhimu kuliko, inawezekana hiki ni muhimu zaidi kuliko ninachokiendea mimi. Nikaona bora nimsikilize nifike hapo, kwa sijaelewa nini kinaendelea. Labda mniambie nini tatizo.
Basi hawa rafiki zako, hawa ndugu zako, hawa jambo ambalo limewaleta hapa kwangu ni swala ambalo la kujadiliana mazingira ya hichi kijiji, tunavyoenda nayo, tunavyoishi.
Ndio.
Wakaona hata bora turudi kwa mzee tukajue mifumo ya hapo zamani, wazee wetu wakiishije.
Sawa sawa
Na ndio maana wamefika kwangu, na ndio maana ninakuelekezeni kwamba ili tuishi kwa jiografia ile lazima tufanye tambiko. Hapo zamani kulikuwa na mzee mmoja akiitwa Mzee Waliondo.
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 Huyo mzee alikuwa ni mzee wa kijiji hichi na mzee ambaye alikuwa anashirikiana na wenzie pamoja na mimi nikiwemo katika wazee hao kufanya matambiko hapa kijijini.
Kuna bwawa letu pale linaitwa Chikombe. Lile bwawa lilikuwa na mila na desturi. Unavotoka huku kwenda kule bwawani, cha kwanza. Nasikia bwana eh?
Ndio, nasikia mzee.
Zamani lile bwawa ilikuwa hauruhusiwi kujisaidia haja ndogo wala haja kubwa pembezoni mwa lile bwawa.
Ndio.
Lakini hivyo vitu sasa hivi havipo. Sasa hivi watu pale wanajisaidia, watu pale wanakojoa, watu pale wanafanya wanachokitaka. Zamani ilikuwa ukishafika tu eneo la bwawa, kabla ya kukaribia yale maji unaanza kubisha pale mule ndani kunazaliwa nini?
Hao nakata miti pembezoni mwa bwawa.
Ndio hicho, kwana zile mila zimekufa, na ndio maana hii balaa itakuja kuendelea miaka hadi mwaka.
Sasa mzee, labda tukuulize swali moja.
Ndio. Ndio.
Utatusaidiaje ili mambo yenyewe yaishe, turudi kwenye mila zetu hapa kijijini?
Umeuliza wazo zuri sana na swali zuri sana. Cha kukusaidia au cha kumsaidieni vijana wangu ni kufanya tambiko kurudisha mila za hapo zamani. Tunafanya tambiko kurudisha asili ya zamani.
Kwa hiyo hiyo tambiko kuna inakuwaje au mazingira yanakuwaje hiyo tambiko ambalo umezungumzia?
Sawa sawa. Juu ya tambiko hakuna gharama kubwa sana.
Ndio.
Tambiko ni kwanza sisi wenyewe tujiandae kwa kuwa tayari na tambiko.
Ndio.
Swala la kwanza maandalizi, inabidi tuwe na mtama.
Ndio. Mtama.
Mtama ule mtama unafundwa, unapatikana unga.
Sawa.
Kuna kitu kinaitwa ng'opedi.
Yeah. Ng'opedi.
Ng'opedi nakiweka pale.
Sawa.
Alafu mnachukua mkungwi, ni bakuli fulani hivi linachukuliwa tope, inatengenezwa bakuli fulani.
Ndio.
Ni bakuli yenye asili ya udongo.
Bakuli yenye asili ya udongo, mkungwi, inafunikwa.
Ndio.
Bakuli yenye asili ya udongo.
Ndiyo, bakuli yenye asili ya udongo ambaye inatengenezwa kwa tope, inafunikwa. Ikishafunikwa, kunatafutwa na vitu vingine, unatafutwa na ungo na nini. Baada ya hapo kutakuwa kunatafutwa ule mtama, sio unavochanua.
Ndio, ndio.
Sawa?
Ndio.
Sasa lile nani lake lile, yani mbelewele yake ile, ukisha kung'utwa ule mtama, kuna ile mbelewele yake inayobaki, kwa ile inachukuliwa.
Ndio. Kwa kwetu ya na mimi nikitaka kusema hivyo hivyo, kwa kwetu kule wanaita liahi.
Sisi tunaita liahi. Sawa? Kumbe umekaa sana na wazee.
Sana sana ehe.
Kumbe ndugu zangu unanielewa sana liahi.
Eh. Ndio.
Hivyo vitu ndio vitu ambavyo vinahitajika. Vikishafundwa inawekwa barazani kama humu, alafu mnailalia.
Ndio. Ndio.
Mukishalala sasa, hairuhusiwi mtu kwenda kuonana na mkewe wakati mnalalia kile kitu. Hairuhusiwi mtu kwenda kuonana na mkewe. Yaani ninavyomaanisha sio kwamba kumuona tu kwa macho hivi, hiyo wenyewe mnajua vijana. Sawa sawa. Ndio hivyo, hairuhusiwi. Inabidi mlale pale wote, muamke asubuhi, mfunue ile ng'ombe yenu, muiangalie iko sawa. Ikiwa sawa, basi inachotwa ile, inawekwa kwenye ungo au nyungo. Sawa? Chihelo.
Sawa sawa.
Yaani uungo ndio.
Ndiyo. Anataka. Basi ile inachotwa ile inawekwa mule kwenye ungo au nyungo, natangulia na mzee. Mzee sasa, vitu vya mzee ambavyo yeye vinahitajika awe navyo. Cha kwanza inabidi awe na kaniki. Ile kaniki uvaaji wake inafungwa ile lubega, yani kama wanavyofunga wale Wamasai, inafungwa ile.
Yaani mabegani sio?
Kitu cha pili, inabidi kupatikane kifaa chochote cha jadi cha kuchimbia kule inakwenda kuwekwa. Mundu, mnaujua mundu? Ni kifaa ambacho zamani tulikuwa tunakitumia sana mundu
Kwa kulimia.
kulimia, kukunja mnanga, kumbe unafahamu mundu. Mundu inabidi ipatikane. Ikishapatikana mundu, kaniki, basi pale inabidi kupatikane watu ambao hawana matatizo. Yani ninavyomaanisha, hiyo safari haihitajiki iwe kuna mlevi, haihitajiki iwe kuna mtu ambaye amelala kwao. Inabidi inahitajika kuondoka waliolalia ng'ombe.
Action. Sasa mzee, sisi kwanza tukushukuru. Sawa. Kwa hayo uliotuelekeza na tutafanyia kazi, na pia nikiwa na jopo langu hili ambao tunapenda maendeleo ya kijiji hichi, Tutasawishi wenzetu na tutawaelekeza wenzetu ili hiyo shughuli iweze kufanyika. Kwa hiyo naamini kabisa mzee wangu tutakukuta tena na wengine zaidi ya hawa ambao tutakuwa tumekubaliana kufanya hayo mambo. Kwanza mzee, mimi nikushukuru sana.
Basi karibu bwana.
Na kingine mzee cha kuongezea, mimi nashukuru nitapambana.
Karibu. Ndio ndio. Ndio ndio.
Sababu nilikuwa sifahamu huyu bwana kanistua tu pale nyumbani kwangu, ila nashukuru.
Basi haya.
Kama hivyo. Nashukuru bwana mzee.
Basi karibu.
Tutazidi kuongea mambo mengi
Karibu karibu.
Ndio mzee.
tutazidi.
Haya bwana, poa mzee wangu.
Ah, haya.
Poa poa. Kwa hiyo bwana, mzee tumemsikiliza pale, tunajua tulifanyie kazi.
Kiasi au umekaa muda mrefu au kuna kidonda?
Naji kazi kazi bwana.
Twende, jitahidi bwana ndugu yangu, twende.
Tumemsikiliza mzee pale, inabidi labda tufanyie mambo yale.
Huyu yukoje? Kama kweli wana nia nitawaona. Kama hawana nia nitajua kabisa kwamba vijana sasa hivi, maana wanaweza wakawazia jambo alafu ikawalisifike njiani. Maana uswahili mwingi unasikia, oh, mara mzee yule mchawi, mara mzee yule mshirikina. Taangalia ukweli wao.
Unajua wazee?
Mzee, ameongea mambo muhimu sana unajua.
Sasa sikilizeni kwanza vijana. Sasa wazee, kutokana na mazingira ya pale yule mzee jinsi gani alivyotuelekeza, naomba sana mimi na mihangaiko kidogo ambayo ipo sasa hivi, nataka niwaishe majukumu mengine ya kifamilia. Sasa nyinyi nawaomba mwende mkawaambie na vijana wenzetu wengine ili swala lifenyeje liishe, kwamba hili jambo mlieneze hapa kijijini kwa wenzetu, ili swala lifenyeje liweze kuisha.
Tatizo la sawa kwa wenzetu Sawa sawa.
Kwa mimi nawaisha ndo kama hivyo, tutawasiliana tena, kwa majibu tutapeana baadaye, sawa?
Kwa utawepo tena.
Hamna, leo sitawepo, lakini kwa siku nyingine zinazoendelea mambo yatakuwa yamekaa sawa kabisa.
Basi poa.
Poa, haina shida.
Endelea majukumu ya kifamilia mzee.
Haya, poa poa.
Lakini unapoa kaka.
Ah, usijali mwanangu.
Poa. Ila yule mzee baba ameongea mambo muhimu sana. Kaka mzee ameongea mambo muhimu sana.
Babu
Baba sasa likawaje shingoni huko.
Hao watakuwa kaniuze mbele huko kuonekana magari.
Na wewe zana hizo usitoe ndo.
Mudi, habari gani bwana? Bwana niwekee ya kujaa.
Kama si.
Sawa.
Kama si.
Kawa.
Basi poa.
Ndio kazi yake. Na uchungu si ndio unaofanya hivi vitu visimame.
Mwekee ndo yangu hapa.
Nini hapo?
Ah bwana wewe. Mwekee bwana.
Panga bwana. Usilete tuweke.
Mwekee.
Pandisha pandisha.
Wangu hii ipo tu.
Basi hiyo haina tatizo.
Na muda mrefu sana sisi hivi vitu vimewekwa kwa ajili vitumiwe. Ndio.
Mzee hapo vipi? Ah, tunapanda.
Eh? Ah wewe bwana.
Pandisha bwana.
Basi inshallah.
Na kazi, kwa hiyo vitu kama hivi ukipata nafasi ndio unakuja unatumia. Kwa hiyo kama hivi leo ni burudani kwangu.
Ni kweli. Au sio? Basi leo tumia kweli kweli.
Sawa sawa.
Alafu leo tumia kweli kweli.
Ah, haina tatizo.
I say.
Uko vizuri? Uko vizuri sana. Hivi vikali vinatisha. Naona mpishi amefanya mambo yake.
Sawa sawa.
Salamu alaykum jamani.
Nashukuru bwana.
Kwa jina naitwa Juma Selemani Abdalla. Natokea na
Naitwa Hilary Amon Wala, ni mkazi wa Namakata shuleni, na ujio wangu hapa ni kuja kuwajulisha vijana wenzangu kwamba mimi natokea pale kwa Mzee Saidi, mimi na kijana mwenzangu tuweze kupita tunahamasisha vijana wenzetu kwamba kutegemea na matatizo ambayo tunayapata hapa kijijini, na sisi nadhani tunayafahamu kwa pale kwa mzee kwamba sisi tunachoomba ushirikiano, tuweze kukusanyika vijana tuweze kwenda pale bondeni. Kama unavyoelewa tena bonde letu halikai maji muda mrefu. Pale kwa Mzee Saidi kuna machache tumeyapata, kwamba kwa kweli sisi wote tunafahamu kwamba lile bonde la Chikombe linatokea matatizo kila baada ya miaka miwili huwa maji hayakai. Kwa hiyo ni kwamba vijana wenzangu, leo na imani kuna mtangazaji atapita anatoa tangazo, tukutane pale kwa Mzee Saidi ili tuweze kuyapata machache ambayo Mzee Saidi atakuja kutuelekeza. Kwa sababu kitu ambacho kimetushawishi sisi vijana, mimi na huyu mwenzangu, inatuma sana kijiji chetu, tunaona mambo bado yanafeli. Kile unachokifanya hakuna maendeleo. Pale tumeshafika pale Chikombe maji hakuna. Kwa hiyo tumekuja tupate ushirikiano, twende kwa Mzee Saidi tujue nini tutafanya ili kijiji chetu kiweze kuwa na maendeleo na pia kila jambo liwe na baraka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nikiomba vijana wenzangu, tukisikia tangazo basi tukutane pale kwa Mzee Saidi, tumsikilize atatuambia nini. Kama kutakuwa na habari zingine basi tumsikilize, tuweze kushirikiana tufanye kile ambacho Mzee Saidi sisi atatujulisha. Basi tunashukuru, na ngoja tuacheni kidogo, tunaelekea mtaani. Watu wengine tunako.
Nasema asanteni sana vijana, pia naomba muhamasishe na watu wengine.
Sawa sawa.
Msife moyo jamani.
Basi poa, tunashukuru kaka.
Pitieni na pale kwenye banda la mpira.
Hata kule draft ya bao utapitia mzee.
Basi safari zenu, safari njema.
Ah, poa poa. Ndio tutafanya kila kitu. Lakini tunashukuru kwa vizuri, kwa sababu tumepokea vizuri. Kweli kuna wasamaria wema.
Tutawatangazia watu wote. Wote tutawatangazia.
Kuna wasamaria wema pale kwenye kawa, sababu tunashukuru.
Tangazo, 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 tangazo kwa wananchi wakazi wa Namakata shuleni. Kesho kutakuwa na mkutano wa hadhara pale kwa Mzee Saidi. Kuna mkutano muhimu sana kuhusu kijiji chetu. Kufika kwako ndio mahudhurio ya kijiji. Tuwajibike kama kawaida.
Shukuru kwa kuitikia wito na imani mmekuja kwa lile ambalo mlikusudia kwamba mnaenda kupeana taarifa muje kwa ajili ya kulikamilisha. Si ndio hivyo? Ndio.
Ndio.
Ni kweli vijana wangu, nimwelekezeni kwamba sisi hapa bwana, hichi kijiji cha Namakata ni kijiji ambacho tulikuwa tunaishi kwa mila na desturi tangu enzi za mababu zetu. Zimekatika tu miaka hii ya karibuni karibuni, misimu ya 2000 na 2000 ndio ilivyokuja kukatika hizi mila. Kwa hiyo mlivyohitaji kwamba hizi mila tuzirudishie tena, nimeona jambo zuri na sina budi ya kupoteza muda, labda nimuulizeni tu kwamba mmejipanga kwa gharama zozote?
Hilo mzee, sisi tumejipanga.
Mmejipanga? Sawa. Kama mmejipanga, makusudio yangu ndio yale yale. Mimi ili tuende tukakamilishe hilo zoezi, kwanza kuna baadhi ya vitu vinahitajika. Lakini yule mzee baada ya kufariki, sisi tulifikiria tukaona huyu mzee kwa vile ndo alikuwa mzee ambaye anadumisha mila. Nasikia bwana, lakini yule mjukue alifariki naye Muda tu baada ya kufariki babu yake, wakati yeye hajamkabidhi mtu yoyote. Sasa basi tulichokafikiria wanakijiji kuona bora tukamzike wapi? Kule bondeni bwawani, pembezoni mwa bwawa tukamzika yule. Baada ya kumzika sasa, ile sehemu ilikuja kuota mti ambao mpaka leo upo. Ule mti baada ya kuuangalia tukaona una doa jeupe. Wanakijiji tukaona bora ule mti tuupe jina, tuite mti wa doa jeupe. Mpaka leo huo mti upo na unaendelea kukua, na makusudio ya kufanya tambiko hizi zote itakuwa tunaenda kuzifanyia chini ya ule mti. Mmenielewa?
Tumekuelewa mzee.
Basi kama mmenielewa, muona hivi kwa macho mnajua vijana. Ikiwa umefanya mambo yako hapo usije ukaharibu mila na taratibu na desturi. Inabidi uje wewe kama wewe. Baridi ya siku moja ivumilie. Mmenielewa?
Sasa mzee, mimi naomba niulize swali kidogo. Sio tunavuta sigara, vipi naruhusiwa hata sigara?
Sigara ikiwa unakuja hapa kulala hairuhusiwi. Angalia hapa nyumbani mambo yetu ya kimila yameenda sawa, maana kuna kitu vijana kinaitwa moto ya jiji. Ikiwa imeamka vizuri, tunajua taratibu zote tumebarikiwa, tunaenda kuzimalizia bondeni. Sawa vijana?
Sawa sawa.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo mzee, kwanza mimi nikushukuru kwa maelezo yako na pia nakuhakikishia sisi kama wananchi tumekubali hivyo vitu ambavyo umevielekeza na nakuahidi tutavifanya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Si sawa jamani?
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo kutoka sasa hivi maandalizi tutayafanya ya kwenda kufanya tambiko huko bondeni.
Basi hakuna tatizo.
Jamani, tujipongeze kidogo. Jamani, nichukue labda nafasi hii kuyazungumza machache. Mzee ameshatua, ametutulia sisi, kwa hiyo tumwagikane tukafanye maandalizi, baadaye jioni tukutane hapa, tulale hapa, asubuhi tuamke twende kwenye tambiko.
Kingine tu ya nyinyi kuondoka, kuna vitu ambavyo mimi itakuwa ninavifanya kama mzee. Sigara haitakiwi, pombe haitakiwi. Hiyo siku yenyewe ya kwenda huko bondeni, mtu kupaka mafuta ya aina yoyote. Siku ya kwenda bondeni huko, mtu yoyote haruhusiwi kupaka mafuta ya aina yoyote yanayoitwa tu mafuta, haruhusiwi apake. Itakuwa amekeuka mila na desturi za shughuli mzima tunaenda kuifanya. Kunaweza kukatokea mambo ya ajabu ikiwa amekeuka masharti kama haya.
Sisi mzee tunakushukuru kwa ushauri wako na sisi mambo yote tutafuatisha ili baadaye jioni hapa tukikutana basi tuje tujumlike wote.
Uwe makini kwa sababu vijana sasa hivi bwana ubishi mwingi. Mtu anaweza kusema ah, mzee yuko pake huko mimi hanioni. Ubishi mwingi.
Basi mzee, asante sana.
Litalojiri huko sije baadaye kusema mzee yule ametuuza, mimi ninamwambia mapema, ninamwambia mapema kabisa.
Basi mzee, sisi bana tuseme alhamdulillahi rabbil alamina, hilo swala tumelielewa na tutalifanyia ufumbuzi wote. Tunakuacha mzee, tutarudi tena muda sio mrefu.
Sawa.
Jamani, mzee amemaliza hivyo.
Mimi nimemaliza. Nyinyi nendeni mkawajibike, kuweza kupata riziki.
Hamna tatizo bana.
Basi nashukuru mzee.
Najua muda huu basi ndio hivyo basi.
Ujalie bana.
Ah!
Mzee wa kijiji.
Ala! Ah! Wanataka kurisi hao.
Ni aje mwanangu? Fresh eh? Nakubali.
Wewe dogo, unakuja kwenye mkutano?
Hapa tunakutana saa ngapi? Usiku saa 2.
Mila tuhunge.
Hii ng'ombe di. Sawa?
Sawa.
Hii kutokana na tulivyoiweka haina kasoro ya aina yoyote, iko sawa kabisa. Mbona hamfurahi?
Tunafurahi. Tunafurahi kabisa.
Yaani hata vigelegele na kwa mtihani.
Mambo mzee ilikuwa tuyajui yani. Kwa wewe ndio mwenye kutuelekeza.
Hii kama hivi ilivyolala vizuri hivi unapiga vigelegele kidogo kuona vitu vinaenda sawa.
Asante kwa leo. Haya jamani, tufurahi basi.
Kutokana na hii iko sawa, na mimi sasa hivi mzee kutembea tembea kidogo itakuwa ngumu. Kutokana na hii ng'opedi imeamka vizuri, hapa nitateua watu waende kule bondeni kwa ajili ya kuendeleza tambiko. Sawa?
Sawa.
Isipoteze muda. Kijana Mkulukala,
Ndio mzee.
Wewe ndio utakuwa kiongozi wa huo msafara. Pengine kijana, nikitaka kusahau, unaotaka kufuatana nao, la kwanza wasivae mashati, wachojoe, na wasivae viatu. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Yaani watembee kama ulivyo wewe, huku juu kusiwe na nguo ya aina yoyote na miguuni kusiwe na kiatu cha aina yoyote. Zingatia, sawa?
Sawa mzee wangu.